Katika mgogoro unaoendelea hapo Mashariki ya Kati, kati ya Palestina na Israel, I think kwenye swala la utu, Irani ana utu zaidi kuliko Israeli katika swala la ubinadamu. Maana ukiongelea ubinadamu nafikiri unaelewa, kwa sababu sawa, kwenye vita jambo lolote linaweza likatokea, lakini lazima ubinadamu uwekwe mbele zaidi. Ubinadamu uwekwe mbele zaidi, kwa sababu kumbuka kuwa unapoendelea kuua watu wasiokuwa na hatia, raia wasiokuwa na hatia, manake wewe unakuwa swala la ubinadamu kwako kidogo ni changamoto. Sasa hili ni swala ambalo ni changamoto kidogo kwa taifa la Israeli, ni tofauti na Irani. Naongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu naomba unielewe vizuri, kwa sababu kuna watu wengine ni wepesi wa kutafsiri, yani haraka haraka anakuwa ametafsiri kwa sababu ya mitazamo ya kidini. Lakini ninapochambua mimi hizi siasa za dunia, weka pembeni mitazamo ya kidini. Hapa tunachotaka kukiangalia ni namna vita vinavyoenda. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ninapoongelea hili swala la ubinadamu kuwa Irani anaonekana ana ubinadamu zaidi kuliko taifa la Israeli, ni kwa sababu kumbuka hiki kinachoendelea pale. Naomba nikukumbushe kidogo. Nakumbuka ni baada ya Myahudi kwenda kupiga ubalozi mdogo wa Iran huko nchini Damascus. I mean, nchini Syria kule mjini Damascus. Kwa hiyo Iran akasema ninachukua hatua za kujilinda, kwa sababu tukumbuke, ukivamia ubalozi wa mtu manake umeivamia ile nchi. Ukiupiga ubalozi wa mtu manake umeipiga ile nchi. Kama ilivyokuwa ile September 11, unakumbuka, ambapo huyu bwana Osama bin Laden, kwa sababu wao ili kundi la Al-Qaeda ndilo lililokiri kuwa lenyewe ndio lilifanya yale mashambulio, lakini waliweza kuishambulia Marekani, wakapiga na balozi za Marekani maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo Marekani akawa na haki ya kufanya nini? Alisema ana haki ya kujilinda. Ndio maana akakusanya kikosi cha wanajeshi 500,000 kutoka Marekani kwenda nchini Afghanistan, ambako Afghanistan alisema hawa wanaye huyu bwana Saddam bin Hussein. Saddam Laden, I mean Saddam huyu mwana wa nini wa Laden. Kwa hiyo Osama, sorry, Saddam alikuwa ni rais wa Iraq, Osama samani. Kwa walisema kuwa hawa wanaye Osama, kwa tunaenda sisi kwenda kufanya nini? Kwenda kupiga pale. Na kweli wakaenda wakaivamia Afghanistan, na Afghanistan ikafanyaje? Ikaanguka kwa wakati ule. Kwa hiyo walikuwa wanasema wana haki hiyo ya kufanya nini? Ya kujilinda. The same kama alivyofanya Iran. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kwenye tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 2023, baada ya kuwa hawa wazee wa Gaza waliingia ndani ya Israeli. Ndani ya Israeli wakaenda wakateka, wakachukua mateka, wakaondoka nao. Kwa kweli kimataifa hawa wazee wa Gaza walikosea. Kimataifa, katika sheria zile za kimataifa, hawa Hamas walivuka mpaka. Ingawa wao wanasema kuwa walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili, yani walitaka kuteka askari wa IDF ili kuwalazimisha Israeli waingie kwenye mazungumzo, waingie kwenye mabadilishano, kwa sababu Israeli na wafungwa hawa wa Palestina zaidi ya 6,000 pale ndani. Na kwa kitendo hicho Israeli akachukulia kuwa hiki ni kitendo cha nini? Ni kitendo cha kigaidi. Kwa hiyo ana haki ya kujilinda, ana haki ya kwenda kwanza kukomboa mateka, alafu pili kumaliza ili kundi la nini? Ili kundi la Hamas. Kwa hiyo mataifa makubwa sasa yakaingia kumsupport, wakaingia kuisupport Israeli kama Marekani, mataifa ya Ulaya, umeona nchi kama vile Ujerumani, Ufaransa, na mataifa mengine kama Uingereza wakaingia pale kumsupport Myahudi kusema ni ukweli hiki unachokifanya, kwa sababu Israeli ina haki ya kujilinda. Basi kweli huyu Myahudi Kapewa ile sapoti mwenyewe, kaenda huko, lakini alichoenda kukifanya ni maafa makubwa ambayo hayakutegemewa, maafa makubwa ambayo hayakudhaniwa kuwa yangeweza kutokea. Kwa kile alichokiongea na hiki alichoenda kukifanya vikawa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unaona hasa hapa maisha ya Wapalestina kama 32,000 sasa hivi inaendelea kupanda, kwa sababu alikuwa huku Gaza huku kaskazini, akawaambia watu alikuwa kusini, akawaambia watu wahamie upande wa kaskazini, raia wakahamia upande wa kaskazini ili yeye apigane vizuri na hawa jamaa wa Hamas. Alafu baadaye tena akawafuata akasema hawa na wenyewe wamehamia kule kule kaskazini, akawafuata tena. Kote huko ni watoto na raia wasiokuwa na hatia, wamama wasiokuwa na hatia wakaendelea kuuawa kule. Alafu akatoka kule, kwanza kule alipoenda kaskazini akawaambia raia wahamie upande wa Rafah, na raia wakahamia watu kama 1,500,000 wakahamia upande wa Rafah. Akasema huko kaeni huko sasa mimi nikipige na hawa jamaa. Akaendelea pale, vita vikaendelea pale. Haya, baadaye tena akatangaza akasema hapana, hawa jamaa wamehamia kule na raia upande wa Rafah, naenda huko huko. Ndio maana unaona mataifa makubwa yakaanza kusema hapana, hiki anachokifanya Myahudi sicho. Wakaanza kusema tena, yani mpaka hata Marekani mwenyewe akaanza kusema hapana, wewe Israeli unachokifanya unakosea. Wewe Myahudi unachokifanya hapana, wewe unaua raia wasiokuwa na hatia. Yaani mpaka misaada ya chakula imezuiliwa. Haya, juzi juzi hapa mlikuwa mnaona raia wakienda pale wakikutanika, wakiletewa chakula cha msaada, wamekutanika pale, wanaenda wanapigwa hapo hapo. Haya, mliona watu kutokea Umoja wa Mataifa wamepeleka chakula, lakini na wenyewe walipigwa. Alafu serikali ya Israeli ikasema kwa hiyo ni bahati mbaya tu na nini, sisi hatukujua. Lakini wamevaa nguo za nini? Nguo za hizi sare za uniform hizi za UN kwa ajili ya kupeleka misaada ya chakula, lakini wakaendelea kwa hiyo unaona Myahudi alichokifanya, amefanya mauaji yasiyokuwa ya kawaida kwa jina la kulipiza kisasi, in the name of vengeance. Ndio maana amefanya mauaji yasiyokuwa ya kawaida, raia wasiokuwa na hatia, watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Nafikiri Myahudi anaamini katika kile kuwa mtoto, maana ujue hawa watu wa Palestina wanachukuliwa kama ni manyang'au, wanachukuliwa kama ni majambazi. Kwa hiyo ameenda na hiyo kuwa mtoto wa gaidi ni gaidi, mtoto wa jambazi ni jambazi. Ukimwacha leo atakuja kukuua kesho. Umeona? Lakini ni vitu vya namna hiyo. Sasa hii imekuwa tofauti na Waajemi kwa sababu Waajemi wao walichokifanya, kwa sababu kumbuke scenario ni hiyo hiyo moja iliyotokea, kwa sababu hawa Gaza si waliivamia Israeli wakateka mateka na hivyo na kuua watu, ingawa kwa taarifa zaidi ni kuwa ni Israeli ndo aliua watu, sio wazee wa Gaza, kwa sababu hizo ni science za kivita. Wazee wa Gaza hawakuua mtu, ni hawa Wayahudi walipanic kwa sababu walikuwa hawataki kuingia kwenye negotiation na hawa Hamas. Kwa hiyo walipanic, na ile panicking ndo wakati wanawazuia sasa hawa wazee wa Gaza wasitoke ndani ya Israeli ili wafie pale pale, ndo jeshi la Israeli likavamia mpaka raia wake likaua, likichanganya pamoja na wazee wa Gaza na wenyewe waliuawa kule. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa huyu yeye Mwajemi, na yeye kwa sababu ana haki ya kujilinda kama vile ambavyo Israeli alikuwa anajilinda, na katika kulipiza kisasi kwake yeye aliongea kabisa, na ndio maana Mwajemi juzi akaongea akasema, mimi nimefuata sheria za Umoja wa Kimataifa. Sheria zipi za Umoja wa Kimataifa? Kuwa ana haki ya kujilinda, kwa sababu mtu anayevamia, anayeuvamia ubalozi wako, manake huyu mtu ameivamia nchi yako. Kwa maana akasema mimi nitaipiga nini? Nitaipiga Israeli. Utaipigaje? Akasema mimi sipigi shule kama Myahudi anavyofanya, mimi sintapiga hospitali kama Myahudi anavyofanya, mimi sintapiga maduka kama Myahudi anavyofanya, mimi sintapiga makazi ya watu kama Myahudi anavyofanya, mimi sintapiga raia kama Myahudi anavyofanya, ila nitapiga kwenye kambi za jeshi. Aliongea vizuri kabisa. Ndio maana unaona hawa jamaa pamoja, yani hawa sasa mataifa mengine wakatoka pale wakapeleka mifumo ya ulinzi wapi? Israeli, wakidai kuwa Israeli ana haki ya kujilinda na sisi tuna haki ya kumsaidia. Sijui kama unanielewa, ni pointi ninayoiongea. Na maana kuambia Irani ana utu kwa sababu yeye hakwenda kupiga piga ovyo ovyo kama Wayahudi walivyoenda kupiga ovyo huku upande wa nini? Wa Gaza. Na Gaza ile wameichakaza, nafikiri itakuwa ni asilimia labda sijui 85. Gaza ile imeangushwa yote chini hivi. Lakini bado wanaendelea kupambana wale wazee wa Gaza, wana courage vibaya mno.
Sio watu wa kusema eti bado wanaendelea kupambana, lakini imechakazwa. Ni tofauti na Mwajemi, kwa sababu yeye Mwajemi hakwenda kushambulia raia. Sio kuwa alishindwa, hapana. Sio kuwa alishindwa, ndugu zangu. Sawa, wanakuambia ile nini zote zilikuwa intercepted na mifumo ya ulinzi, lakini sio kweli, kwa sababu drones ndio wali intercept, yale makombora 350 ndio wali ya intercept, lakini hypersonic ziliingia. Hypersonic zilipiga kambi za jeshi na askari walikufa pale. Maana kwa taarifa ni kuwa askari 40 wa jeshi la Israeli walikufa. Ndio taarifa zilizoko. Kwa hiyo ziliingia pale, zilifanya nini? Zilipiga. Kwa kama je, angezielekeza kwenye shule, angezielekeza kwenye hospitali, angezielekeza. Ndio maana unaona aliposema mimi nitapiga, waliondoka hawa watu. Maana yeye alisema nitalenga kambi za jeshi. Kwa hizi kambi za jeshi zilikuwa na watu wachache, kwa sababu huyu Myahudi, amini Mwajemi, amesema nitapiga, na kupiga huko msidhanie kuwa nitaacha kupiga, nitapiga. Kwa hiyo ndio maana yake. Ndio maana nikakwambia katika swala la utu, huyu Mwajemi ana utu sana kuliko Myahudi, kwa sababu yeye Myahudi, maana Myahudi unajua ana kisasi kibaya. Hey, kisasi cha Myahudi usiombe, ana kisasi kibaya mno Myahudi, tofauti na watu wengine au tofauti na mataifa mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, niko hivyo, lakini naomba nikusomee taarifa fulani hapa uweze kuielewa kutoka kwa general wa Israeli ambaye ni mstaafu kuhusiana na kile kinachoendelea Gaza. Alisema Israeli lazima itangaze mwisho wa vita, sisi tumeshindwa. Huyu ni general wa Israeli. Jenerali mstaafu wa Kizayuni Isaac Brick aliitaka Israeli ikubali kushindwa huku akitangaza kumalizika kwa vita huko Gaza. Brick alisema ni lazima tuondoe majeshi yetu kutoka Gaza kwa sababu haiwezekani kushinda vikosi vyote vya upinzani huko Gaza. Kutekwa huko Rafah hakutasaidia, lazima tukubali kwamba tulipoteza vita hivi na tunapaswa kuwa tumeitambua kwa sasa. Aidha, alikosoa shughuli za baraza la mawaziri la Netanyahu na kusema nadhani Netanyahu anapendelea zaidi kuiongoza Israeli vitani. Netanyahu amechoshwa na waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich, lakini anaonekana kulazimishwa kujitoa hata kutambua kina cha maafa. Au huyu ni general mstaafu, kumbuke, anaongea kwa uzoefu wa kivita kwa sababu yeye ni mzoefu wa kivita. Kwa hiyo huwezi ukataka tu kuendelea kuwa na shingo ngumu kuendelea tu wakati unaona vita namna vinavyoenda. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapa, ndugu zanguni, ukiangalia kati ya Wajemi na Wayahudi, mtu ambaye ana ubinadamu ni Mwajemi, kwa sababu Mwajemi anapigana vita ambayo mimi naweza kuita ni vita takatifu.